Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mtazamaji wa MwanaHALISI, mimi ni Kelvin Nyorobi. Siku ya leo nimepata nafasi nzuri ya kuweza kukutana na naibu meya wa jimbo la Ubungo. Habari ya kwako meya?
Asante sana, asante, nashukuru sana Nyorobi.
Ndio.
Leo kwa kweli ni siku ya furaha, siku ya tarehe 31 ambapo bado masaa tu tuingie 2025.
Sawa sawa.
Kwa kweli nimefurahi. Asante.
Umeonekana kuwa ni mwanasiasa wa kipekee sana. Imekuwaje ukafikiri kupata chakula na ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi hasa kutoka eneo lako la kisiasa?
Kwanza mtangazaji, nikwambie kitu kimoja. Mimi ni naibu meya lakini ni diwani wa kata ya Mburahati. Ili kwamba mimi niwe diwani lazima nichaguliwe na watu. Wale watu ndio walionichagua mimi nikawa diwani na baadaye nikaonekana kuwa naibu meya. Kwa hiyo chochote ninachokifanya natembea na wao. Kwa hiyo wale ni kama wazazi wangu. Sasa mtoto mzuri anapokuwa amepata mali au akaenda kutafuta, akipata ni yule mtoto anarudi nyumbani kula na wazazi wake. Kwa hiyo nilichokifanya leo katika mwaka mzima nimekuwa nikihangaika, natafuta, napambana, nikitembea na baraka zao. Kwa hiyo sasa Mwenyezi Mungu amenijalia kiwango fulani, nimeamua nije kula nao, kushare nao. Ndicho nilichokifanya leo. Kwamba tunamaliza mwaka tunakuja kufurahi pamoja. Kwa hiyo hawa kwenye kata ya Mburahati ni kama vile watu wanavyosema wanaenda Moshi, wanaenda wapi, mimi ndo nimerudi kwetu sasa.
Okay.
Kwa wazazi wangu.
Sawa sawa. Na kitu ambacho nimekiona cha kipekee sijawahi kuona diwani ama kiongozi mwingine wa ubunge ama kwenye kangazi yoyote tofauti na ninachokiona kwako leo na ambacho nimekuwa nikimuona akifanya Kitila Mkumbo. Lakini wewe umevunja rekodi kwa madiwani wote ambao nimewahi kuwaona toka nimezaliwa. Umekuwa ni mtu wa kwanza wa kipekee kabisa kuanzisha sherehe hizi bila kuzungumzia masuala yanayohusiana na pengine matatizo ya kwenye kata, mahitaji ya watu ambayo yanakuwa yanafanyika. Watu wengine wanasemaje na baraka hizi kwa Chama cha Mapinduzi wamezitoa katika mfumo gani juu yako?
Kwa kweli kwanza mimi namshukuru Mungu. The way I want to live myself, nataka niwe kama mfano kwa wengine. Kwa I want even to establish something first, yani kiwe cha kwangu, alafu wengine waige kwangu. Kwa hiyo huwa naomba Mungu siku zote niwe mbunifu. Kwa hiyo ninachokifanya ukiniambia hivyo, maana yake umenipa ile credit ambayo nilikuwa naifikiria kwamba kile ninachotaka kukifanya basi kiwe ni reflection ya watu wengine kufanya, lakini mimi nikifanye kwanza. Kwa hiyo ukisema hivyo kwamba nimekuwa ni mtu wa kwanza kufanya hili jambo, basi ninajisikia vizuri na naona kwamba lengo langu lile nilikuwa nafikiria kumbe ndio lengo ambalo limefanyika sasa. Mimi ninachokisema watu wamefurahi, lakini uhalisia wa ukweli wananchi hawa kwa kweli wamefurahi na wameona mimi ni sehemu yao. Ingekuwa niseme kweli, ingekuwa leo ndo tunapiga kura kwa mfano, ningepata kura zote. Kwa sababu kwa kweli wewe ulikuwa upo, umeshuhudia, umeona watu walivyofurahi, walivyokuwa wakicheza, na ndio kitu ambacho tunachohitajika. Siasa ni mahusiano. Siasa ni maisha. Kwa hiyo lazima uyatengeneze mahusiano yako kutoka kule ulipotoka wewe. Alafu ndio uende sehemu nyingine. Kwa hiyo mahusiano haya ambayo nimeyafanya leo ni mahusiano ambayo yataacha alama kwenye mioyo ya watu. Na of course ndio desturi ambayo mimi huwa naifikiria kuifanya pindi ambapo ninapokuwa nimefanya jambo nikalirudisha nyumbani au kwa watu ambao tumeanza nao toka mwanzo.
Okay. Hiki nisipokuuliza nitakuwa sijatendea haki. Kuna kitu nimekisikia, kumbe wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu uliopambana na Boni kutaka kuwa meya wa jimbo la eneo la Ubungo. Ilikuwaje na how hard it was kiasi kwamba Boni akakushinda?
Sio tu meya wa Ubungo, labda you have to know my history. Mimi 2015 baada ya kushinda kura za maoni na kuchaguliwa na wananchi kuwa diwani wa kata ya Mburahati, ndio nilioteuliwa na kamati kuu ya CCM kuwa mgombea wa umea wa jiji la Dar es Salaam. Jiji lote, sio tu meya wa Ubungo. Lakini kumbuka 2015, 2017 baada ya Ubungo kuwa imezaliwa 16, 17, ilionekana uchaguzi ufanyike pale Ubungo wa kutafuta meya.
Of course siasa ni kama upinzani wa mpira. CCM tulikuwa tuna wajumbe wachache, lakini ikaonekana haiwezekani CCM ikaenda bila kuwa na mgombea. Kwa hiyo mimi ikateuliwa na chama na nikakubali, ambapo wengine wenzangu waliona sasa tutagombeaje, tunaenda kushindwa. Mimi nikasema hapana, kwa sababu ya maslahi mazima ya chama na serikali, lazima niende kuitetea Chama cha Mapinduzi. Ndiyo maana nikawa nimeenda kugombea na Boni. Kwa hiyo Boni hakunishinda kwa sababu ana nguvu za kisiasa. Alinishinda kwa sababu wajumbe waliokuwepo wengi walikuwa ni Chadema.
Okay.
Kwa hiyo walipiga kura ya uchama. Walipiga kura ya uchama. Kwa hiyo mimi nilishindwa kwa maana mgombea wa CCM kwa sababu tulikuwa tuna wajumbe wachache. Lakini sio kwa sababu eti kwamba yeye alikuwa na capability kubwa ya kunishinda kwenye uchaguzi. Ila yeye alikuwa na wagombea na wanachama wengi wa chama chake. Kwa hiyo chama kikatawala pale.
Okay.
Ndio maana nikashindwa ile nafasi ya umea wa Ubungo.
Katika nafasi ya utendaji wake, mwisho wa siku hakumaliza muhula. Wewe ulikuwa ni diwani, bila shaka ni miongoni mwa vikao vilivyokuwemo. Tatizo lake kubwa hasa lilikuwa ni nini?
Sasa hayo ni masuala yalikuwa ndani ya chama chake. Of course palikuwa na mgogoro wa chama kama unavyoelewa, Chadema hata sasa hivi wana mgogoro. Matokeo yake ikatokea katibu mmoja akaandika barua kwa halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwamba wamemvua wanachama Boni. Akamtaarifu mkurugenzi. Sasa ukishaandikiwa barua hiyo kwenye chama kama umevuliwa wanachama, maana yake automatic nafasi zako zote zilizotokana na chama zinakufa. Kwa hiyo akawa automatic amekuwa disqualified kuwa diwani na akawa disqualified kuwa mayor. Kwa hiyo ni matatizo ambayo yalianzia kwenye chama chao. Kwa hiyo wala sio kikao cha halmashauri kilichomwengua, hapana. Hakuna baraza lolote lililokaa kwa kumwengua mstahiki meya wakati huo alipokuwa.
Katika utendaji wake, nini yalikuwa madhaifu yake hasa?
Of course wewe unajua siasa ni mfumo. Mtu akishakuwa mpinzani wa chama kinachotawala, maana yake anataka kile kitoke yeye chake kiingie. Kwa hiyo hata mazuri yanayofanyika na kile chama ambacho kinatawala, yeye anayaona ni mabaya. Kwa hiyo kila siku anakuwa anapinga. Na nia yake ni kuaminisha wananchi kwamba chama hicho kinachotawala hakifanyi mema, ili kwamba achaguliwe yeye. Kwa udhaifu uliopo ni kwamba hamtokuwa sawa na the current government au the ruling government. Na matokeo yake maendeleo hayatopatikana. Kwa sababu anayetoa maendeleo, anayesimamia maendeleo ni serikali iliyoko madarakani. Na serikali iliyoko madarakani inasimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Wewe unaipinga Chama cha Mapinduzi, alafu wewe uko ndani ya hiyo serikali kama kiongozi. Matokeo yake hiyo serikali haiwezi kukupa unachokitaka sasa. Matokeo yake wananchi watapata mateso, watapata shida. Haiwezekani mimi ni rais kwa mfano, na ukawa unanitukana kila siku, alafu mimi mwenyewe napitisha bajeti za kukusaidia wewe kwenye maeneo yako. Haiwezekani, it's impossible. Kwa matokeo yake ukishakuwa na kiongozi wa upinzani na akawa pia anaisema vibaya serikali, anasema viongozi wa serikali wale ni wanadamu pia, lakini haitoshi, atakuwa ni block kwa watu wake kwenye maendeleo. Ndio kilichofanyika Ubungo. Kwa Ubungo ikawa imeparalyze, hamna maendeleo, watu hawana maji, hawana barabara zilikuwa hazitamaniki na mambo kama hayo, mashule yalikuwa hayako vizuri, sio, umeelewa? Ni kwa sababu aliyokuwepo madarakani alikuwa anatukana serikali na haungani na serikali. Juhudi za serikali za kuendeleza maendeleo yeye anaziona kwamba ni shida. Kila kitu yeye ni shida, kila kitu yeye ni shida, na ndio maana jimbo la Ubungo lilikuwa liko nyuma sana, kwa sababu limetawaliwa na upinzani kwa muda mrefu. Kwa maana hawako kwenye line ya one system ya serikali. Serikali inasimamiwa na Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi ndio kwenye serikali. Serikali inatoa maelekezo, wewe unayapinga. Ikifanya hichi kizuri, wewe unasema ni kibaya. Unawaaminisha wananchi waichukie serikali. Na wao serikali itabidi waseme okay, sasa basi kama ni hivyo, kaa na jimbo lako. Si sawa? Maendeleo yataenda sehemu nyingine. Obvious ni hivyo.
Okay, sawa. Sawa. Nimeuliza hiyo makusudi na naamini unajua kwa nini nimeuliza.
Asante. Najua. Wewe ni mchokozi, kwa hiyo umenichokoza na mimi nimeamua kuambia ukweli.
Na
Kwa sababu na mimi nimependa nimsema ukweli.
Sawa sawa. Tumalizie mawili tu ambayo pengine kwa leo tutamaliza, alafu siku nyingine nitakutafuta tena. Mwamba ngoma mara nyingi wanasema huvutia kwake. Wewe ni naibu meya wa La Ubungo actually.
Ndio.
Sasa kuna baadhi ya barabara ambazo zimeonekana kuwa korofi kwa muda mrefu, lakini nataka niizungumzie moja ya kutoka barabara ya kutoka Kimara Mwisho kuelekea Bonyokwa. Ina shida gani hii barabara? Ni kwa sababu bado mna vile vimelea vya upinzani uliokuwepo ndio maana haifanyiwi kazi au inakuwaje?
Hapana, ngoja nikwambie mwandishi wa habari, kwa muda huo tu nimalizie kwa kusema kuna project kubwa sana serikali inaleta pale manispaa ya Ubungo, na kilomita zaidi ya 50 au 100 plus zinakwenda kutengenezwa na DMDP 2. Tayari mikataba ilishasainiwa na Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, ofisi ya Rais TAMISEMI, pale Temeke. Mikataba yote ya wakandarasi imeshasainiwa. DMDP 2 inakwenda kumaliza kero ya barabara manispaa ya Ubungo. Kwa wananchi wanatakiwa wavumilie tu. Kwa hiyo mimi nawaambia wananchi wa manispaa ya Ubungo wasubiri maendeleo makubwa yanayokuja kwenye barabara. Kwa sababu tayari kama umepita sasa hivi kwenye manispaa ya Kinondoni, hata ukienda Manzese kule, ukija hapa Mburahati, unaona mabarabara ya lami, mataa ya barabarani, ukienda hapa NIT, ile ni DMDP Kinondoni. Tunaita DMDP 1. Sasa inakuja DMDP 2 ya Ubungo
Ambayo itachukua muda gani?
ambayo sasa hivi imeshasainiwa tayari pale Mwembe Yanga na Waziri Mchengerwa, waziri ofisi ya Rais TAMISEMI. Amesha saini mikataba. Kinachofanyika sasa hivi ni makabidhiano na reallocation of the project ianze. Kwa sababu baada ya kusainiana mikataba kuna process ili kwamba umkabidhi mkandarasi site. Ndio kinachofanyika sasa hivi. Lakini baada ya hizi holiday, na mimi bahati nzuri nilikuwepo, siongee masuala ya kisiasa hapa. I'm not talking of politics. I'm talking of the reality ya maendeleo ya watu. Kwa manispaa ya Ubungo iwe na watu wa Ubungo wawe ready kupokea miradi mikubwa ya barabara inayokuja.
Okay. Tumalizie na mahaba yako kwa watu wa Mburahati.
Mahaba ni mazuri, tunamaliza mwaka, tunafurahi, tumedance, tumekula, tumekunywa. Na tunamshukuru Mungu. Twende na 2025 kwa kazi kubwa na yenye hari kubwa. Lakini tunamshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya na pesa anayoshusha za miradi ndani ya maeneo yetu. Nikueleze, nikuambie, kama kuna kitu cha kuweza kushukuru nicho anachokifanya Mheshimiwa Rais, ambao hata sasa hivi kuna uwanda wa biashara, kwa sababu pia mimi ni mfanyabiashara bana. Umeangalia visi dola ambavyo shilingi na gain sasa. Sijui umeelewa? Hiyo ni kazi kubwa ambayo anaifanya rais kuhakikisha biashara inafanyika, lakini pia fedha zinapatikana. Unajua kwa nini sasa hivi dola imeanza kushuka na shilingi na gain? Kwa sababu pesa nyingi zinaletwa, watalii wameongezeka triple, double, extra. Yaani watalii waliokuja Tanzania ni beyond expectation ambayo ilikuwa ikipangwa. Now they bring dollars. Na hiyo ni kwa sababu ya uongozi bora anaofanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi nakwambia ni mimi ni ambassador wake kwa kweli. Kwa hili swala ambalo nimeliona kwa macho. Reality ya ukweli ni kwamba maendeleo na 2025 tunaokwenda nao kwa kweli, ingawa ni mwaka wa uchaguzi, lakini serikali imefanya kazi kubwa na mama amefanya kazi kubwa. Serikali yake imefanya mambo makubwa mno. Kwa hiyo tunamshukuru yeye, tunafunga mwaka kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba sisi wafanyabiashara sasa hivi tuna uwezo wa kupata dola na tukasafiri, tukaleta mali, tukauza, tukapata pesa. Sasa kazi kwako, usianze kulaumu serikali. Kazi kwako.
Umewezaje kuwaleta hawa viongozi wote nao wakaweza kufika?
Wamefika tu kwa sababu ya upendo. Mimi of course napenda kuchami na watu na kufurahi na watu, na ndio maisha yangu. Na ndio maana kila eneo nikiwepo nakutana na watu wanasema bwana wewe kiongozi, kwa sababu ya mahusiano na watu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.